Bana, dakika 90 za mchezo wa Simba dhidi ya Baobao umekamilika kwa sababu ndio mchezo ambao ulikuwa unasubiriwa na wapenzi na mashabiki wa Simba wengi, kwa sababu ndio mchezo ambao ulikuwa unakamilisha ubingwa kwa Simba. Mwanamisi, habari yako?
Nzuri.
Dakika 90 zimekamilika. Kwanza unaweza ukazungumziaje dakika 90 hizi?
Mpira mechi hii kwetu ilikuwa ni ngumu kwa sababu hao wanakuwa na ugumu sana tunapokutana na sisi. Alafu sio hawa tu, timu yoyote ambayo inakutana na Simba lazima wanakuwa wagumu kwa sababu hawahitaji, wanahitaji kuwa na wao waonekane kwamba, lakini unapokutana na timu nyingine zinakuwa nyepesi. Kina yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tunahitaji pointi 3 ambao kutangaza ubingwa siku ya leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hicho tumefanikiwa, ni nzuri zaidi.
Mmekuwa mabingwa wa ligi ya wanawake. Nini kitu ambacho unaweza ukakizungumza kwenye ubingwa huu kwako wewe?
Kwanza nawashukuru viongozi wa Simba. Kwa nini nasema hivyo? Nawashukuru kwa sababu walichuni timu kwa sababu kuwa nayo. Laiti isingekuwa kwa wao, hii timu na hisi tungekuwa tofauti, kwa sababu ukiangalia katika ligi kuu ya wanawake timu ambayo inalipwa mishahara kwa wakati ni Simba. Yaani tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo kile kitendo wanatutia sisi hamasa. Kwa hiyo tunawashukuru uongozi kuanzia mwenyewe mwekezaji Mo, kuanzia mpaka Try Again. Kwa hiyo tunawashukuru kwa ujumla.
Neno lako la mwisho lolote kwa mashabiki wa Simba kuelekea nanili kwenye kumalizia mechi zenu zilizobakia?
Kwanza nawashukuru washabiki leo wamejitokeza wengi, ama kweli wanaipenda timu yao, ama kweli ni wote tunawakilisha nembo ya Simba. Yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, asichoke kwa sababu tumebakisha mechi mbili ya kuwa, na tumeshasema kwamba hatuhitaji kufungwa hata mechi moja. Tumeteleza mechi moja, tumefungwa. Kwetu ilikuwa inatuuma na tukajipanga vizuri, matokeo yake kile tulichokuwa tumekusudia ndio tulichokipata.
Asante.
Okay.
Bana, tuko uwanja wa Uhuru, tunaendelea kupata tathmini na maoni ya mashabiki mbalimbali. Hapa tuko na Agi ambaye almaarufu kama Miss Simba. Agi, habari yako?
Safi, mambo.
Dakika 90 zimekamilika. Simba amefanikiwa kushinda na amefanikiwa kuwa bingwa. Hii ina maana gani kwako wewe kama mshabiki wa Simba ambaye umeshuhudia Simba akitoa ubingwa kwa wanaume na leo unashuhudia Simba akitoa ubingwa kwa wanawake?
Hii inaonyesha kwamba Simba yani as a team, yani na organization nzima kwamba tuko vizuri, yani tumejiorganize vizuri kuanzia viongozi mpaka wachezaji mpaka benchi la ufundi na kila kitu. Hii kinachoonyesha kwamba Simba imeweka uwekezaji mzuri na ni timu bora, na that's why tunaonekana kwamba tunafanya vizuri. Na huu ni mwanzo tu na bado tutaendelea kufanya vizuri zaidi.
Unaamini Simba anaweza kufanya vizuri zaidi ya hivi kwa muda gani yani ambao anaweza?
Kwa kweli kwa ninavyoona, kwa sababu sisi sasa hivi tuko vizuri. Kwanza tushajipanga, alafu hata ukiangalia usajili wetu ninavyouona utakavyofanyika, na hisi ni kwenye yale mapungufu madogo madogo ambayo yapo kwenye yalioonekana kwenye timu zetu. Kwa hiyo ninachokiona mimi tutafanya vizuri, na naona yani kwa misimu mitano mbele tutaendelea kutoa ubingwa kwa timu zetu zote, kwa sababu tayari tushajiwekeza vizuri na kama unavyoona wenzetu ndo kwanza wanaanza kufumua timu upya, waanze upya mpaka waje wakae vizuri. Ni miaka, sisi tushaenda mbali sana.
Kwenye ligi ya wanawake kumekuwa kuna utawala timu mbili, kwa maana Mlandizi Queens na JKT. Nyinyi mmekuja mmeingia katikati yao na msimu huu mmetoa ubingwa. Mnaamini kwamba mnaweza mkawa na maandalizi na kikosi bora kwa msimu ujao kama kilicho msimu huu kuweza kupambania ubingwa wenu?
Huu ni mwanzo tu, huu ni mwanzo, tumeamua na hii ni mipango. Kama ulivyosikia hata jana kocha Mgosi alikuwa anazungumza, anakuambia kwamba hii ni mipango ya timu na ni mipango kutoka kwa viongozi kwamba sasa hivi tunataka tufanye 1 2 3 kuanzia timu zetu zote zifanye vizuri. Kwa hiyo huu ni mwanzo, na kuanzia misimu mingine yote tutakuwa tunafanya vizuri zaidi.
Tarehe 30 ilikuwa ni siku yako ya kuzaliwa, lakini uliamua kuahirisha kila kitu ili mechi ya Simba ipite ya Sumbawanga na mechi hii ya Simba kutoa ubingwa kwa upande wa wanawake. Hii tafsiri yake ni nini kwenye maisha yako?
Kwanza mimi kwa mwaka huu mzima na kwa msimu mzima huu nimeweza kuisupport sana timu yangu na nimeweza kusafiri sehemu mbalimbali, hata hapa Dar es Salaam nimeweza kuisupport sana timu. Kwa hiyo birthday yangu ilikuwa tarehe 30 na tulikuwa tunacheza FA finali tarehe 2. Kwa hiyo sikuwa najisikia raha sana kufanya sherehe ya birthday kwa sababu bado kuna kitu nakitegemea ambacho kitatokea tarehe 2. Nilikuwa natamani sana hiyo tarehe 2 ipite, afu then angalau hata kama nikisherekea basi itakuwa inaleta maana fulani. Kwa hiyo mimi kwangu ilikuwa ni kama, yani nilikuwa natamani kwamba birthday yangu iendane na ubingwa wa FA. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu imekuwa hivyo. Kwa hiyo yani kwangu ni furaha na kwa kweli ninafurahi sana.
Birthday yako imeandamana na ubingwa wa FA na ubingwa wa ligi kwa Simba Queens. Sasa tutarajie lini ama nini hapa kitatokea katikati kwenye Kwenye swala lako hili la birthday?
Ya siku yoyote na wakati yoyote nitafanya jambo kwa ajili ya birthday yangu, hata kama ni kidogo, lakini nitafanya jambo kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. So lazima nisherekee mimi kama mimi, lakini nikifanya kitu kwa ajili ya Mungu na kumshukuru pia kwa haya yaliyotokea kwa msimu mzima. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana kwangu.
Mimi niseme asante na nikutakie heri kwenye jambo ambalo unaenda kulifanya juu ya birthday yako.
Nashukuru sana.
Asante sana.